Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi 22 ambazo ziko chini ya usimamizi wa Shirika la Hifadhi la Taifa Tanzania TANAPA. Kati ya mambo yanayoweka upekee wa Saadani ni pamoja na hifadhi hii kukutana na Bahari ya Hindi. Mtazamaji, hii ni ziara ya jumuiya ya waandaaji misafara ya watalii visiwani Zanzibar ZATO, ambapo wametembelea hifadhi na kujionea fursa mbalimbali zilizopo. Wageni hao wametokea Zanzibar kupitia bandari ya Dar es Salaam na kisha kutembelea makumbusho ya Caravan Serai yaliyopo Bagamoyo na baadaye kufanya matembezi mbalimbali katika hifadhi ya Saadani ikiwemo boti safari, game drive pamoja na kuona vivutio mbalimbali. Lengo hasa la ziara hiyo ni kuongeza ufanisi wa kazi na kuongeza idadi ya watalii wa ndani na nje kutokea Zanzibar katika hifadhi ya Saadani, kama anavyobainisha Kaimu Kamishna wa Hifadhi Ephraim Mwangomo.
Lengo kubwa la mahusiano yetu ni kwamba kule Zanzibar wanapokea idadi kubwa sana ya watalii hasa wa nje. Wanapokea wenyewe kwa mwaka zaidi ya watalii 300,000 kwa mwaka. Wakati hapa Saadani tunapokea watalii wa nje 4,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona wageni wanatoka nje, wengi wao wanakaa Zanzibar zaidi ya siku 7. Na wakikaa tu siku ya tatu wanakuwa wamemaliza karibu kuizungukia Zanzibar yote, hawana shughuli zingine zozote za kufanya. Kwa hiyo badala ya kukaa siku zote 7 Zanzibar, wanaweza kutumia siku 2 kuja kutembelea Saadani ndani ya ule muda wao wanaopanga kuja Zanzibar. Kwa hiyo mahusiano yetu ni kuwawezesha wale watalii wanaokuja Zanzibar kupata nafasi ya pekee kuona vitu ambavyo wataviona huku bara. Huku wataona wale big five wote, kasoro rhino, maana hapa pana simba, pana chui, pana tembo, pana nyati, tunamkosa faru tu, lakini pia wataona hippo kwenye mto Wami na wataenjoy mandhari nzuri ya beach na mto iliyoko hapa Saadani. Kwa hiyo mtalii ambaye atakuja hapa Saadani akitokea Zanzibar ana kitu kikubwa cha kukiona na kukifurahia, tofauti na ambapo angekaa Zanzibar kwa wiki yote nzima.
Seria Ndagani, kamishna mwandamizi kanda ya Mashariki, amefurahishwa na ugeni huo huku akiwataka wawekezaji wa ndani kuchangamkia fursa ya kufanya uwekezaji wa huduma za malazi ili kuongeza wigo wa utalii kuweza kupata huduma nzuri na zenye viwango bora.
Kuna maeneo tayari matano. Ni kweli yapo na yako kwenye mpango wetu ule, tuna mwongozo tunaita document inaitwa General Management Plan. Hizo alizozisema sehemu tano zimechakatwa na kuonekana kabisa kwamba ukiwekeza, yani mtu anayewekeza anafaidika, lakini pia taasisi inafaidika. Kwa hiyo maeneo hayo yapo, lakini hayo maeneo, yani hizo fursa, mwingine atajiuliza hapa unapataje, inakuwaje hadi uje uwekeze hapa? Ipo miongozo mbalimbali, iko bayana. Na hizi hoteli, tukisema ujenzi wa hoteli, na zenyewe zimegawanyika. Ziko permanent tented camp, lakini ziko seasonal camp, lakini ziko hoteli kama majengo. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali kutegemeana na uwezo wako na ile interest ulionayo kwamba nini unataka ukiweke hapo.
Aidha, Mwangomo anakiri uwepo wa wageni hao utahakikisha wanazidi kushirikiana kati ya Saadani na Zanzibar, sanjari na kuelezea mahusiano yao baina ya wakazi wa kijiji cha Saadani.
Kwanza nataka niwapongeze wanakijiji wa Saadani kwa sababu ni tofauti na vijiji jirani vingine vingi ambavyo vimekaribiana na hifadhi. Kesi za wanyama kwenda vijijini huwa zinaleta madhara. Unasikia wanyama wanauawa huko na watu wanawaua, wanawafanya vitu vibaya, lakini wanakijiji wa Saadani wamekuwa wastaarabu sana. Hatujawahi kusikia ngiri amedhulika, hatujawahi kusikia ngiri amedhuliwa na wanakijiji, tofauti na wanavijiji wa sehemu zingine za hifadhi ambazo Ukisikia tu wanyama wameenda, inabidi utume na maaskari kuhakikisha unawalinda kwa sababu usalama wao unakuwa mdogo. Kwa hiyo uhusiano wa wanyamapori na wanakijiji hapa ni mzuri. Wanakijiji wanafahamu kwamba hawa ni mali adhimu ya hifadhi, wana haki ya kuishi, wana haki ya kuwa na maisha yao, na wao wanachukua hatua kufanya hivyo. Na hii itasaidia kuifanya hifadhi iendelee kuwa yenye vivutio, maana wageni hawaji kuangalia kitu kingine, wanakuja kuangalia mali asili zikiwemo wanyamapori, wakiwemo ngiri na wanyama wengine. Kwa hiyo uhai wao, kama alivyosema baba yetu wa taifa kwamba swala la kulinda mali asili ni swala la kufa na kupona. Akasema tutafanya chochote tutakachoweza kuhakikisha wanyamapori hawa wanakuwepo kwa vizazi vilivyoko na vijavyo. Kwa hiyo ule moyo wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere wa kulinda wanyamapori unatekelezwa hapa katika kijiji cha Saadani.
Haji Ramadhani ni mjumbe wa jumuiya ya waandaaji wa misafara ya watalii Zanzibar ZATO, anaelezea fursa alizozibaini katika hifadhi hiyo.
Kama ni Mzanzibari unahisi kuna fursa, unaweza ukaja hapa, kuna fungu la bahari hapa wanalo ambalo wao wanatumia, hawalitumii. Sisi sasa hivi kila mafungu kule utakuta kumejaa watalii. Sasa wao halina kabisa watalii. Sisi tunaenda kuliangalia sasa hivi. Naombeni ndugu zangu wa Zanzibar, hii ni fursa ya kuweza kuja kuwekeza. Yale madau ambao tunakuwa nao kupakia wageni kwa nafanya sunset, hakuna hapa. Hakuna dau la mgeni kuja kufanya sunset hapa. Hakuna spa ndani ya hii Saadani. Zinataka kuwekwa sasa na watu wengine. Kwa wageni wanaokuja wanaweza kuja kukuta spa. Unakuwa zako kwenye game drive, ukirudi umechoka unafanyiwa spa hapa. Unafanyiwa massage hapa. Sasa hizo ni fursa. Na kuna sehemu nyingi sana ambazo jana tumepewa taarifa na wahusika hapa, na mkuu alikuwepo mwenyewe akasema kuna sehemu nyingi sana za uwekezaji na ziko wazi. Mtu time yote anayotaka kuja kuwekeza Saadani kupitia TANAPA, basi anaweza akakutana na sisi. Kama uko Zanzibar, unaweza ukaja ofisi ya ZATO tukakupatia maelekezo na tukakuunganisha moja kwa moja na wahusika wenyewe. Hapana dalali katikati. Unaweza ukaja ukaekeza wewe mwenyewe kukutana na wenyewe wahusika wa TANAPA kupitia hifadhi hii ya Saadani, ukakutana nao wakakuelekeza, na haitochukua zaidi ya mwezi mmoja walivyotuahidi. Mwekezaji yote hachukui zaidi ya mwezi mmoja kukamilisha mambo yake yote, na mwezi unaofuata unaweza kuruhusiwa kuanza ujenzi wa kile kitu ambacho unataka kukiwekeza.
Tuna sites zaidi ya 8 ambazo hazina hoteli hapa ndani ya hifadhi ya taifa Saadani. Kwa hiyo ni wito wetu kuwahamasisha Watanzania hasa wazawa wawekeze kujenga hoteli za kitalii hapa. Maana ukishakuwa na hoteli yako ni wewe tu kusema kwamba watalala Zanzibar siku 5, siku 3 watakuja kulala Saadani. Unajua wataenda kulala wapi. Alafu hili soko la watalii wa Tanzania ambao wengi wao wanakuja weekend pia watapata sehemu za kuhifadhi. Kwa hiyo kuna maeneo tofauti ambayo yana sites ambazo ziko wazi ambazo wawekezaji wanatakiwa waweko, yapo. Tunawahamasisha mkipata muda siku nyingine tuwaonyeshe site moja baada ya nyingine, ili kama mtu unafikiria kujenga hoteli basi ujenge na hapa pia. Unajua ukiwa na hoteli yako ni tofauti kabisa na kitu cha mtu mwingine.
Hifadhi ya Taifa ya Saadani hupokea takribani watalii 20,000 kwa mwaka, hivyo ujio wa wageni hao utafungua fursa ya kuongeza watalii katika hifadhi hiyo. Hifadhi ya Saadani iko kanda ya mashariki inayojumuisha hifadhi ya Mikumi, milima ya Udzungwa, Saadani na hifadhi ya Taifa Nyerere ambayo ndiyo hifadhi kubwa, zikiwa chini ya kamishna mwandamizi TANAPA Steria Ndaga. Mimi ni Ibrahim Kunoga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.